Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze juu ya ndoto hii. Ndoto unashangaa unazama. Ndoto ya kuzama ina maana gani? Chukulia mfano mzuri, labda upo umezama kwenye mto, kwenye maji, kwenye ulimwengu wa kawaida. Ni nini kinatokea? Hali gani itakutokea? Wasi gani utakuja? Lakini ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anasema, anazungumza na sisi kupitia ndoto na kupitia maono. Lakini pia maandiko anasema, nijapopita katika maji mengi hayatonigarikisha, nijapopita katika moto hautoniteketeza. Hayo yote unaweza kuyaona yasifanye au yasifanikiwe kwako ukiwa na uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu. Lakini kama hauna uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu, ina maana ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Sasa unapoona unazama, labda ni baharini, ni kwenye mto, ni kwenye maji, ni kwenye matope, ni kwenye shimo, unaona unazama. Kuzama ni ishara ya kupoteza mwelekeo. Labda kuna kitu ambacho ulitakiwa ufanye maamuzi sahihi, sasa hujafanya maamuzi sahihi. Labda kuna mambo ambayo ungetakiwa uyaache, labda tabia fulani, sasa umezama kwenye hiyo tabia. Kuna vitu ambavyo ingetakiwa uviachilie, sasa bado umevishikilia. Kwa hiyo kuzama kunaweza kuwa kimawazo, kimaneno, kimatendo, lakini pia kiroho, kimahusiano, kibiashara, kikazi, kihuduma. Kwa hiyo chunguza maisha yako, ni vitu gani ambavyo vimekuteka, ni vitu gani ambavyo vimekupotezea mwelekeo, ni vitu gani ambavyo vinakunyima amani, ni vitu gani vimekufanya mtumwa. Inawezekana wao ni ndugu, jamaa, marafiki, au ni vitendo fulani, au ni kazi fulani ambayo unakuta ikishakuzamisha unashindwa kujinasua. Sasa chunguza, ulipozama uliweza kutoka? Ulipozama ulizidi kubanwa zaidi, labda ulishindwa kujinasua. Ulipozama ukakutana labda na kitu chenye ncha kali kikakuchoma. Ulipozama labda mguu wako uliteguka. Kwa ni nini kiliendelea? Kwa tukio lolote lililotokea ndotoni, ya maana vinakuwa na maana tofauti tofauti. Kwa mfano, ukizama na ukashindwa kujinasua, ina maana tatizo au changamoto ulionayo kuiacha au kuishinda ni kazi. Lakini ukiona umejinasua, ina maana ile changamoto au kikwazo unachopitia utaweza kushinda kirahisi. Lakini ukiona umezama na umetoka kabisa kwenye kuzama, ina maana umefika mpaka juu, ina maana ni ishara ya kuinuka tena pale unapokuwa umeanguka. Kwa hiyo kuzama ni ishara ya anguko. Sasa inaweza iwe ni kwenye biashara, inaweza iwe ni kwenye kazi, inaweza iwe kwenye huduma. Ndio maana unapoota ndoto, anza kuchunguza maisha yako, ni sehemu gani ambapo kuna changamoto, ni vitu gani vya kurekebisha ili Mungu azidi kutukuka na kubariki maisha yako. Watu wengi wameota ndoto wanazama kwenye maji. Ndoto unazama kwenye maji, ina maana ni roho ya kuiba nyota, roho ya kuharibu maisha yako, roho ya majini maji, roho ya jini mahaba, roho ya kukutumikisha, roho ya kukufungia kuzimu. Kwa sababu maji ni mlango wa shetani wa kwenda kuzimu. Ndio maana ukifuatilia sana masuala ya baharini, wanasema baharini ndo kuna majini, baharini ndo kuna vitu vya giza. Ina maana ukiona unazama kwenye maji, ina maana roho za majini, roho za maji. Ndio maana maji, majini yanaitwa maji. Majini ni viumbe vya kichawi vinavyopenda kukaa kwenye maji, kwa sababu ndo mlango wa kwenda kuzimu. Sasa unapoona vinakuzingira au unaota unazama, ina maana ni roho chafu zinazolenga kukupotezea mwelekeo, kukuibia nyota, kuharibu maisha yako na kuteketeza future yako. Unachotakiwa ni kujinasua haraka kwa kumshukuru Mungu, kuomba rehema, kusamehe, lakini pia kuwa tayari kuagiza malaika kwa jina la Yesu Kristo, kumwomba Yesu aagize malaika waweze kuchomoa kila kitu chako kilichochomekwa kule. Inawezekana ni biashara yako, ni nyota yako, ni kazi yako, ni huduma yako, ni mahusiano yako, ni mafanikio yako, ni future yako. Kwa usikubali duniani hapa kuwa ni mhanga, maana Mungu amesema kwenye kitabu cha Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi. Kwa kutumia ulimi kutamka kujinasua kwa jina la Yesu. Sema leo natoka kama Adoni-Bezeki alipoanguka na wafalme 70 waliokatwa vianda vyake vya mikono na miguu wakatoka chini ya meza. Lakini na mimi leo natoka kwenye chini ya meza, natoka chini ya bahari, natoka chini ya mabonde, natoka. Unapotamka kwa mamlaka inakuwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18, maandiko yanasema Mungu amekupa mamlaka ya kufungua chochote na kufunga chochote. Mungu akubariki, Mungu akupe neema kupitiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.